Anasema al-Imam Muhammad rahimahullah, ma akhbatha qawla qaumin yahdimu dinahum, ubaya ulioje wa kauli za watu ambao hizo kauli zinavunja dini yao. Maneno haya ya Mashia yanaharibu dini, yanavunja dini ya Kiislamu. Ubaya ulioje wa maneno ya watu ambayo yanavunja dini yao. Rawal Bukhari, amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake kitabu Fadail al-Quran, annahu qala Ibn Abbas, ya kwamba amesema Abdullah ibn Abbas, na huyu ni katika Ahlul Bait, wa Muhammad ibn al-Hanafiya, na huyu ni katika Ahlul Bait. Amejenga hoja kupitia maneno ya Ahlul Bait kwamba wenyewe wanaitakidi nini juu ya hii Qur'an. Anasema ma taraka Rasulullah, hakuacha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam illa ma baina daffataini, isipokuwa haya maneno yaliyopo baina ya dafa mbili. Hii ni dafa kwa lugha ya Kiarabu na hii ni dafa. Kwa yaliyomo katikati yake, haya ndio aliyoyaacha Mtume Muhammad. Ni hii Qur'an tuliokuwa nayo, hakuna maneno mengine. Na hao waliosema haya ni Ahlul Bait, Abdullah ibn Abbas na Muhammad ibn al-Hanafiya mtoto wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu wa arda.